Hivi karibuni Hamisa Mobetto ametusurprise kwa kolabo yake kubwa so far. Amemshirikisha msanii wa Nigeria aitwaye Singah, na huyu jamaa amefanya vizuri sana hapa Afrika kwa wimbo wake uitwao Te Amo, lakini ana nyimbo zingine zinazofanya vizuri, lakini huu ndio wimbo ambao umelia sana. Naamini kabisa wengi pia walikuwa wanaufahamu wimbo kuliko hata msanii mwenyewe. Sasa Singah pamoja na World na Joeboy walikuja hivi karibuni hapa nchini Tanzania katika show ambayo ilifanyika Next Door. Ilikuwa packed, watu kibao walihudhuria hiyo show. Kutokana na Singah kuja hapa Tanzania, Hamisa Mobetto akatumia hiyo gap kufanya video ya ngoma hii ambayo sasa hivi ndio imetoka iitwayo Ginger Me. Ni wimbo wa mapenzi ambao Hamisa amejiachia sana kwenye video. Ni video nzuri mno, moja kati ya video nzuri sana ambazo zimetoka miezi ya hivi karibuni, na imeongozwa na wababe ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika upande huo waitwao Rockshot. Kwa hiyo ni wimbo wa mapenzi, na nilichokiona mimi kwenye hii video ni kwamba Hamisa Mobetto amejiachia sana kwa Singah, na nadhani hawa ni watu ambao walikuwa na mawasiliano tangu kitambo. Hamisa ana marafiki wengi sana katika nchi kama za Nigeria, Ghana na kwingine. Bila shaka umekwishawahi kuona kwenye peji yake ya Instagram baadhi ya mastaa mbalimbali ambao huwa wana comment pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hii chemistry ambayo nimeiona katika video ya Ginger Me haijaja tu hivi hivi. Ni kwamba hawa watu pengine walikuwa washazoeana sana na pengine wana ukaribu zaidi kuliko ambavyo tunatarajia. Na ndio maana kwenye video kuna sehemu kabisa ambayo inaonesha Hamisa Mobetto akimbusu Singah. Sidhani kama ni kitu ambacho unaweza kukifanya kwa mtu ambaye mmekutana tu leo na vitu kama hivyo. Ni lazima ni watu ambao wamekuwa wakichat sana, yani hawana aibu tena kati yao. They are free to each other, na ndio maana amekuwa free sana. Kwa hiyo ukiangalia katika hii video wote wako very comfortable na mwenzake, kuanzia wanavyokuwa wanacheza pamoja, na kama vile ambavyo Hamisa Mobetto alimgeukia na akambusu kwenye lips Singah, kiasi ambacho kinaonesha namna ambavyo wamezoeana. Na Singah mwenyewe vile vile yuko very comfortable kwenye video hii, wanavyokuwa wanacheza pamoja na kukumbatiana na vitu kama hivyo. Sasa kuna video ambayo Hamisa ameishare weekend hii kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa location pale wakati ule walipokuwa na shoot. Sasa hapa amembusu tena na hapa amembusu shavuni, yani Hamisa kambusu Singah. Na katika hii video amepromote tu ngoma yake kwamba link on my bio, tazama video yangu na vitu kama hivyo. Alafu Singah akacomment hapa akasema and it was lit and fire. Kwa hiyo unaona kwamba pengine Hamisa, unaona kabisa feelings ambazo yuko nazo kwa Singah. Yani unaona kabisa kwamba anamkubali, anampenda. Yes, inaweza ikawa sio kumpenda kimapenzi sana, lakini ni ile kwamba anamkubali. Yani mpaka mtu kumbusu hivi shavuni. Kwenye video tumeona amembusu kwenye lips na hapa amembusu kwenye shavu. Inaonekana kabisa kwamba anamkubali huyu bwana mdogo. Na kuna video nyingine ambayo Hamisa ameishare akifurahia tu hiyo ngoma na kuandika baby nipakate nikae chini nitulize mshono, hashtag Ginger Me, link kwa bio. Halafu Singah akacomment hapa akasema who is the hottest of them all, akaandika Mobetto, yani akajijibu mwenyewe. Na nimeona hapa kwenye hii video amecomment huyu ni Aisha Diaz, ni Marekani, socialite model wa Marekani maarufu sana, na watu wengi hapa wamecomment hapa, unaona. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kuna chemistry kubwa mno ambayo imejitengeneza kati ya Singah na Hamisa Mobetto. You never know, inaweza ikafika sehemu tukaja kushangazwa kwamba hawa labda tayari ni wapenzi, something like that, kwa sababu so far hakuna mtu mwenye ushahidi wa picha na video za mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto, japo amesema kuna mwanaume ambaye anampenda lakini hajawahi kumsema ama kushare. Hivi karibuni amekuwa akipiga kimya tu. Sasa you never know, anaweza kawa ni Singah, you never know, anaweza kawa ni mtu mwingine ama yule ambaye anatajwa siku za hivi karibuni. Lakini so far nimependa sana chemistry ya wimbo huu na jinsi ambavyo Singah na Hamisa Mobetto walivyojiachia kwenye wimbo. Na nilichokipenda by the way kwenye wimbo, Kuna ile sehemu kama bridge hivi ambayo Hamisa anabadilisha kama sauti. I think hiyo ni sehemu favorite sana kwangu, kwake yeye Hamisa. Lakini pia nadhani Singah amefanya kitu kikubwa sana kwenye wimbo huu, amedeliver kama wimbo wake. Wajua, ukipata mtu ambaye anakuheshimu na ukamshirikisha kwenye wimbo, atakupa vyote, unaona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Singah amefanya mchango mkubwa sana, ametoa mchango mkubwa sana kwenye wimbo huu. Naamini ni wimbo ambao utakuwa na impact kubwa sana kwa career ya Hamisa Mobetto. So far views hazitishi sana kwa sababu leo ni siku kama 5 tangu itoke. Imetoka video tarehe 14 ambapo mpaka sasa hivi ina views 253,000. Kwa ukubwa wa Hamisa Mobetto naamini kulikuwa kuna uwezekano wa kupata views nyingi sana. Na hapo sasa ndio unapokuja unashangaa kitu kimoja kwamba Hamisa Mobetto kwenye Instagram ana followers milioni 6.9, anaelekea kuwa na followers milioni 7. Sasa hawa mashabiki ambao wanamfollow kwenye Instagram ni mashabiki ambao bila shaka wanapenda zaidi personal life yake, yani wanapenda zaidi maisha binafsi ya Hamisa Mobetto, sio kwamba wanapenda sana kazi zake kama hivi, hasa hasa muziki. Sasa hiyo inanipa maswali mengi kidogo kwamba wanachotaka Hamisa afanye vitu ambavyo pengine ni scandalous, ni vitu ambavyo labda leo yuko kajibizana na huyu ama kavaa hivi katoka na bwana huyu. Nadhani hawa followers wengi ambao wanamfollow ni watu wa aina hiyo, sio watu ambao wanamkubali sana Hamisa katika muziki ambao wanaofanya, kwa sababu kwa kawaida kwa siku hizi ambazo leo tunazo kama 6 ana views 250,000, hata 500,000 bado hajafikisha, na huku kwenye Instagram ana followers takriban milioni 7. It doesn't make any sense. Kuna maswali mengi sana hapa, lakini jibu rahisi kabisa ni kwamba huenda wengi ambao wamemfollow Hamisa ni wale ambao wanapenda zaidi maisha yake binafsi, ambayo kwa hivi karibuni amekuwa akiwanyima sana hiyo pleasure ya kuwapa maisha binafsi. Achilia mbali hizi interviews za hivi karibuni ambapo kumekuwa na majibizano vile vile kutoka kwa mama yake Diamond Platnumz, Bi Sandra, na jinsi ambavyo hamkubali na kwamba anajilazimisha aingie katika ukoo wao. Nadhani hizo ndio drama ambazo mashabiki wengi sana ambao wamemfollow kwenye Instagram wanapenda sana kuzisikia. Na siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja nikasema Hamisa akifanya jambo la kimaendeleo, labda kwa mfano hivi karibuni alikuwa na hatua na Hamisa ambapo alikutana na wasichana mbalimbali kuwapa ujuzi wa masuala ya biashara. Reaction na hata video tulizoweka hazikupata views sana. Tofauti na pale ambapo ukiweka story inayomhusu Hamisa na drama yake labda na Diamond ama na ex wake na mama yake Diamond na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona kabisa kwamba wengi sana wako interested na maisha binafsi ya Hamisa, ambayo sasa yeye sasa hivi ni kama vile yamemchosha na anahitaji zaidi kufanya kazi, kwa sababu yuko very serious kwenye upande wa muziki kiasi ambacho anatarajia kutoa EP yake hivi karibuni. Na hii single ya Ginger Me aliyomshirikisha Singah ni ngoma yake ya kwanza kutoka kwenye EP hiyo. Kwa hiyo yuko serious sana kwenye upande huu wa muziki, japo mapokeo yamekuwa hafifu wakati mwingine kwenye upande huu wa muziki, kama ambavyo unaona kwamba so far views ni chache sana kulinganisha na ukubwa wake na followers alionao Instagram. Kwa kweli unaona kabisa kwamba watu wako interested na vitu vingine zaidi kuliko muziki anaofanya. Lakini mimi ambacho na appreciate kuhusu Hamisa ni kwamba hajawahi kukata tamaa. Bado kimuziki hajakubalika kiivo, lakini haja give up. You never know, pengine lipo tobo litakuja litokea siku moja. Hebu niambie, wewe unampenda Hamisa akifanya kitu gani? Muziki vipi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.